Naamini utukufu ujao utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Niamini mume wangu.
Asante mke wangu, nashukuru kwa maneno yako mazuri, lakini pesa na mali utafutwa, ila mtoto wangu ni anga. Najisikia vibaya, ngoja nikapumzike.
Sawa mume wangu, tangulia nakuja. Mungu wangu, mwanangu.
Mjukuu wangu, kulikoni? Mbona umerejea nyumbani baba?
Mai, nimefukuzwa kazi.
Mungu wangu, kwa nini? Usitake kuniambia mkeo ndiyo sababu.
Ndivyo ilivyo Mai. Unajua nimemwambia kila kitu bosi wangu Tom London. Na huwezi kuamini Mai. Sawa, Abigaili amenikataa kabisa Mai. Anasema eti hanijui, sawa? Eti hajawahi hata kuniona. Naonekana mimi ni hayawani ninayevamia vamia watu tu, sawa? Mai, nimeumia sana.
Pole.
Hata bosi wangu mwenyewe alipojaribu kunionya, bado aliamini kwamba mimi ni mnafiki. Sawa? Aliamini kwamba mimi ni muongo na pakazia pakazia watu, naleta fitina kwenye nyumba za watu, sawa? Lakini pamoja na hayo yote Mai, bado yule baba aliingiwa na moyo wa huruma. Akaniambia, Joseph Ndunguru, sawa? Tumekaa wote kwa miaka mingi, umefanya kazi muda mrefu. Ninakuonya, sitaki tena mambo haya ya fitina, sawa? Akapata ile huruma. Lakini Mai, huwezi kuamini, Abigaili alitema sumu kama ya chatu. Abigaili amesema maneno sikutegemea. Akamwambia yule bosi wangu, sawa, eti kwamba kama Joseph Ndunguru atabaki hapa kufanya kazi, eshi yeye aondoke ama mimi nibaki, yule baba achague upande wa kuegemea. Mi nimejaribu kumwelewa yule baba, akabaki upande wake na mi nikaondoka Mai.
Pole sana mjukuu wangu. Huyu mtoto atakuwa mwanga. Yote hayo aliyokufanyia, lakini bado anataka tena usiwe na kazi. Jamani, tutaishi vipi mjukuu wangu?
Eshe Mai, mimi sina hatia yoyote. Mungu anajua na Abigaili anajua na wanadamu wengine wanajua kwamba mimi sio mkosaji. Sawa? Kwa sababu aina ya maisha yangu mimi kila mtu ananijua. Sisemi uongo wala siibi cha mtu, sawa? Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu atajua namna ya kutufungulia mlango mwingine na nitapata kazi Mai, na tutaishi tu.
Hatia, hatia, hatia ni makosa.
Denise has everything a woman can ask for. She has a wealthy life and lives happily with her two lovely kids and a handsome husband. Denise's life turns upside down when her husband, Alihan, disappears with no trace. She worries about the life of her husband without knowing that her husband has left them behind and has run away with his lover, Şebnem, in order to start a new life.
She also doesn't know that her cousin Julia is the one who arranged this forbidden love. Second Chance on Azam 1. Azam 1, we speak series.
Uhali gani pwani, Kilwa Masoko na Kilwa Kivinje. Azam TV imesogea kushusha mzigo wa dishi huko, ndio maana tunasema kombo si utani. Mzigo upo na utaendelea kuwepo kuanzia tarehe 17 Oktoba. Tupo Kilwa Kivinje na Masoko, na kwa wakala wetu Oswadi Panja aliyepo Kilwa Masoko na Abdul Karim Rashid Ali wa Kilwa Kivinje. Tumekuja kushusha mzigo wa dish tuliouleta kwa bei mpya sokoni ya 160,000 na kifurushi cha 23,000 ndani yake, yani kombo si utani. Kumbuka kote tunapopita matengenezo ya visimbuzi ni bure. Azam TV, burudani kwa wote.
Hatia, hatia, hatia ni makosa.
Amina, amina. Ah, naumia sana, naumia sana, naumia kwa sababu haya anayekutendea mimi ndio niliyomlea. Inaonekana kama sijamlea vizuri mkeo. Ah, jamani, kwa nini mjukuu wangu? Pole.
Eshe Mai, usihuzunike sana. Mai, usifike mahali utamkosea na Mungu bure. Wewe kama mzazi Mai, umetimiza wajibu wako tangu wakiwa wadogo. Sawa, hakuna mtu asiyejua kwamba Abigaili na kaka yake wazazi wao walikufa wakiwa watoto na baba yao hawamjui kabisa. Sasa wewe Mai ungekuwa mbaya, wasingefika mahali walipo. Mai, wakati mwingine watoto wanaharibiwa na shetani ili wewe upate kujaribiwa.
Ni kweli.
Kama hautojali Mai, siko sawa. Naomba niruhusu nikapumzike.
Sawa, asante mjukuu wangu, nenda kalale salama. Pole sana. Ah, Mungu nisaidie.
Kaombwe. Kaombwe.
Nini mutakubwa eh?
Mama mboga. Hatimaye.
Hatimaye. Karibu mama mboga.
Asante, habari za asubuhi.
Salama.
Nzuri, shikamoo mama mboga.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali ya mgonjwa?
Aliya mgonjwa jana, mgonjwa alikuwa kazidiwa sana. Mgonjwa jasho limemtoka, utazani kama kitu gani vile, lakini tunamshukuru Mungu, ilivyofika asubuhi mgonjwa kaendelea vizuri, kama sio yule wa jana. Yaani era ya matibabu imemsababisha mgonjwa asubuhi amekuwa pambe
Yaani kapata na nguvu kabisa.
nguvu.
Karibu keti mama mboga.
Tuketi chini.
Yaani nawashukuru mno. Yaani nyinyi umri huo kuwa na rafiki mtu mzima, kiukweli yani mmefanya kitu cha maana sana. Hii mmenifundisha kitu kikubwa sana wanangu, niseme tu ukweli. Kitu kikubwa mno. Yaani inaonekana mna upendo wa dhati sana kwenye moyo wenu.
Mama mboga, ngoja nikwambie kitu ambacho wewe ukifahamu. Sisi mzee Ndunguru tumeshikamana naye ni kwa sababu ni moja ya faida katika maisha yetu. Hilo lielewe. Alafu sisi wenyewe ujue tunakaaga nyumbani, tunakaaga huko vilabuni huko, tunajiulizaga sana yani. Hivi aliwezaje kukufanyia mambo yote yale? Kwa sababu mimi tu binafsi yani katika maisha yangu yote mpaka ukubwa huu tokea nazaliwa sijawahi kukutana mtu mwenye upendo na mwema kama mzee Ndunguru. Chukua hiyo mambo
Hiyo ameichukua hiyo. Alafu kitu kingine, mama mboga, mbona mimi kila nikimwangalia mzee Ndunguru namuona kama mzee Ndunguru ni mtu mwenye hofu ya Mungu.
kabisa
Mzee Ndunguru ana hofu ya Mungu, yule mzee anamuogopa sana Mwenyezi Mungu.
sana.
Kama kuna watu wenye hofu ya Mungu, mzee Ndunguru miongoni mwao. Na kitu kikubwa, hakuna kitu kinachomtatiza mzee Ndunguru, kitu kinachomuumiza kama mzee Ndunguru kukudanganya wewe kama mtoto mmoja alikufa, kumbe mtoto hakufa.
Hicho kitu kiukweli mzee Ndunguru kinamuumiza sana. Mtoto mmoja mzima kenge kenge, yani ili nalokuambia sasa ndio kubwa mujarabu. Yani sio mtoto mmoja tu, yani maana yake mama mboga watoto wawili wote, yani Kulwa wako na Doto wote wapo hai.
Chukua hiyo mama mboga.
Amechukua hiyo kenge.
Sawa. Naomba haya maneno akaniambie mwenyewe Odini.
Ngoja kwanza mama mboga. Daktari yupo ndani hapo, anamhudumia. Na amesema sisi tusubiri kidogo tu. Akitoka tu utaingia. Tutakuacha utaenda utaongea naye mumeo.
Alafu mama mboga, haraka haraka haina baraka.
Chukua hiyo.
We subiri hapa.
Ndunguru.
Pole.
Umeniambia mwanangu amekufa. Kumbe nilikuwa najidanganya mwenyewe mimi. Hapana, naomba kaniambie mwenyewe.
Jikaze mama mboga, jikaze.
Naomba kaniambie mwenyewe kwa mdomo wake.
Jikaze mama mboga. Jikaze mama mboga, jikaze. Hapa jambo la msingi ni sisi kuungana, kushikamana, tukawatafute watoto wako. Na imani yangu mimi inaniambia kitu kimoja tu. Tukiungana na tukishikamana kweli, yani tunawapata watoto wako kiurahisi kabisa yani.
Tukiwakwa pamoja, wazungu wanasema tukiwa connect. Kiingereza hicho, tukiwa connect. Mambo yanakwenda pambe. Mbona tutapata mitoto yako?
Sawa mama mboga, jikaze.
Pole.
Mimi siuzi nyumba kama napenda. Haipo hivyo mkuu. Ninauza nyumba yangu kwa sababu nina deni ambayo nahitajika kulipa leo. Tofauti na unavyonichukulia.
Mbona unakuwa sio mwelewa? Mimi nilisema leo nitatoa shilingi milioni 10. Baada ya miezi mitatu nitamalizia milioni 80 iliyobaki. Tatizo liko wapi?
Bro, hivi una akili kweli wewe? Eti bro, upo serious na biashara? Mbona sikuelewi? Wewe si umeongea jana na mke wangu kuwa leo tunakuja tunafanya biashara unanilipa shilingi milioni 50. Mwezi ujao milioni 20. Lakini pia inayobaki unalipa mwezi unaofuata. Au sio wewe?
Ndio.
Oh, kumbe huyu ni mke wako?
Oya mzee, jiheshimu wewe, fala nini? Oya, nitamnukia miguu ya shingo sasa hivi huyu.
Mbona sikuelewi? Mimi nimeuliza tu. Hebu muangalie yule dada jinsi alivyokuwa mzuri. Ana sura nzuri, umbile zuri, rangi ya Kiafrika ile nyeusi kabisa ya asili. Halafu mimi nilijua nyinyi ni madalali tu, kama madalali wengine tu, au labda ni ndugu zake wa mbali niseme sijui, au wa karibu. Of course nilishatokea kumpenda.
Hatia, hatia, hatia ni makosa.
Sinema zetu weekend hii ni hatari. Ijumaa ni filamu ya utani wa jadi kutoka kwa Ringo Macintosh pamoja na swaiba yake Tini White. Kama unavyojua wawili hawa wakikutana ni kuvimbishiana misuli tu, na wewe mbavu zako zinabaki hoi. Jumamosi sasa ni filamu ya mtaalamu. Tutamuona kijana mmoja ambaye yeye anawadanganya wenzie kwamba yeye ni mganga wa jadi, lakini mwisho wa siku za mwizi ni 40 na cha moto kinamkuta. Jumapili unaambiwa fanya maamuzi kwa moyo mmoja, maana usije ukajuta baadaye. Haya ndiyo yalomkuta kijana mmoja kwenye Sitaki Nataka. Filamu zote hizi utapata kuziona kuanzia saa 4 kamili usiku, sinema zetu.
Hakika ni za kwetu.
Mama we, hawaamini macho yao. Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema? Yuko wapi? Huu ni uwanja ambao Hakuna kisichowezekana. Uwanja ambao Simba wanabadilisha yasiyowezekana akawezekana, yasiyotarajiwa akatarajiwa, yasiyotabirika akatabirika, usiyoyaamini ukayaamini.
Hatia, hatia, hatia ni makosa.
Inatosha.
Tulia kijana, dawa ikuingie. Leo unauza nyumba au mnauza nyumba yenu. Haya, unaendaje kuishi na mtoto wa watu? Huoni kwamba unampa shida tu?
We mpuuzi, jiheshimu. Mimi sio malaya. Ninampenda mume wangu zaidi unavyofikiria. Sasa ongeza neno lingine, utaujua upande wangu wa pili.
Labda nilikuwa sijakusikia vizuri hivi. Mimi nilijua labda unataka kuinuka unionyeshe maumbile yako jinsi yalivyo, kumbe unataka kunionyesha kazi. Haya.
Shemeji! We shemeji! We shemeji! Shemeji Gido nyie!
Gido, nini hicho?
Pesa kaka.
Gido, tulikubaliana tunaacha uwizi Gido.
Panga. Hizi hatujaiba mwanangu. Hizi ni faini za huyu fala hizo tutetea dharau na kutukejeli. Na tumuokoe mtoto. Tuondoke.
Baba Chindo umeua. Umeua Baba Chindo. Umeua mume wangu, umeua.
Mume wangu kipenzi, nilikuwa naomba tuongee. Kwanza habari za asubuhi.
Sema shida yako Maya.
Jamani, sisi bado ni wanandoa, haitakiwi kuwa hivyo. Kama hivyo nyinyi mnataka kutoka, mimi nataka niende kwenye shughuli zangu. Asubuhi yote hivi visirani vya nini? Kama vile tunajitia nuksi tu.
Mimi sina tena ndoa nawe Maya. Mwanamke mbinafsi, mwizi, muuaji na mroho wa mali. Ndoa yetu ilikwisha. Nafikiri kwa sasa unachosubiri ni hatima yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwani unaongea maneno hayo jamani? Eh? Sisi bado ni wanandoa, tunayo nafasi ya kutengeneza. Usiwe mkali namna hiyo, hata hujui unataka nikwambie nini. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja tu kwako kama hutajali.
Mungu asaidie. Ombi lako liwe la talaka.
Hapana, mimi sihitaji talaka Dr. Katunzi. Mimi sihitaji talaka. Mimi nataka nikwambie tu jambo moja. Sasa unakasirika, unafoka, saa nyingine nataka nikwambie kitu kizuri. Ninachotaka kusema mimi, zile pesa zako zile ulizokuwa unanidai, nimejitahidi, nimehangaika hangaika, nimepata nusu yake, nimepata milioni 25. Kwa hiyo naomba uzipokee. Baada ya siku mbili tatu mimi nitakumalizia hiyo hela nyingine.
Maya, mimi sina muda wa kukusikiliza na kwenda ofisini. Nitakaporudi hapa jioni, kama hauna milioni 50 zangu, basi nikute umefungasha kila kitu chako na umeondoka mara moja.
Goliati, hebu niambie umefikia wapi? Vizuri. Sasa wewe usiwapigie simu mpaka wakutafute. Na imani leo wataleta pesa. Sawa. Basi wakikupigia tu, tafadhali usiache kunipa taarifa, okay?
Jose, ulinidanganya. Kwa nini ulinidanganya? Wewe ni baba gani? Baba gani Jose? Ndunguru. Unanidanganya, mwanangu amekufa. Doto wangu amekufa. Kweli uliwezaje baba mzazi kumsingizia mtoto wako amekufa wakati yuko hai? Mzazi gani wewe? Ulikusudia nini?